Mwili tu ilinipeleka nikajikuta, oh, mambo isha happen na siwezi fanya harusi nikiwa na ball.
So ni countries gani ulikuwa unataka kwenda?
Tukahope tu. Nilikuwa nataka kuapply Afghanistan na Austria, lakini sikuwahi apply. Welcome back to my YouTube channel. This is Monikah Njagih, your host for Then and Now program. Welcome, welcome, welcome again. If you are new here, hit that subscribe button and welcome back our members. Now, in today's video, we have a very, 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 very interesting video ahead. Let's go and meet our visitor to hear what she has for us.
Welcome guys. Today I'm the host of Then and Now program. Tuko na our host mwenye ni main host. Leo ndio tunataka tusikie story yake. She got a very interesting story about her life in marriage. I'm Elijah Njagih, Wataf Media. I'm the producer of Then and Now show. Pale YouTube najiita The Akorino Family, The Akorino Family Media, Facebook The Akorino Family Media. You can come and support us by liking our videos, subscribing to our channels. So wacha tusikie our guest today, ile story yako nayo, tusikie story yake about marriage. So wacha ajiintroduce kwanza, then we can start from there. So who is Monikah Njagih?
My name is Monikah Njagih, as you have heard, brought up in Nairobi, nikalelewa Ushago, Nyahururu, nimesomea partly nimesomea Nairobi, Mwiki Primary, then tukaenda Ushago, tukaenda Kiandege Primary, nikaenda Retire Primary, then hapo ndipo nilimalizia class 8. After hapo nikaenda day school, Bari Secondary School for the whole 4 years. After form 4 nikarudi Nairobi, nikakuja kufanya course kidogo.
So kwanza tufikishe hapo. So umesema ulizaliwa Nairobi, then
Then tukaenda Ushago.
Ushago mmeenda kwa nini?
Maisha ya Nairobi ilikaa like inatupeleka juu hivi, tukaona at least tuende Ushago kwanza.
So primary ukamalizia Ushago, then ukakuja, then what happened after primary umemalizia Ushago, ulienda secondary?
Nilienda tu high school huko tu Ushago day school. After day school saa nikarudi Nairobi. Nilifanya hospitality for around 2 years.
So wewe kupika wewe ni tip.
Kupika mi ni pro. Hadi nafanyanga outside catering.
Wapi?
Huku tu mashinani, ukisikia unataka kupikiwa unaniita tu.
So kupika unapika.
Napika poa sana.
So Nairobi umekaa for how long?
Nimekaa Nairobi for almost now 5 years. Ni yani nikijijua nimekaa for like 5 years.
So na acha tuingie sasa kwa topic yetu sasa about marriages. Umeoleka, hujaoleka?
Nimeoleka na niko na mtoto mmoja.
Lakini hauna bwana.
Niko na bwana.
Mlipatana aje na yeye?
Tulipatana na bwanangu church kwenye nilikuwa nasoma church kitambo, then cause hatukufanya harusi, tukatoka hiyo church tulikuwa tunasoma tukaenda church ingine.
So na najua tradition ya Akorino inakuanga ni lazima ufuate wafanye wedding. So mbona mkadecide nyinyi hamtafanya wedding?
Yes, ni tradition ya Wakorino lazima ufanye wedo, but mi nilijikuta sikufanya harusi. Mwili tu ilinipeleka nikajikuta, oh, mambo isha happen na siwezi fanya harusi nikiwa na ball. Tukaopt kutoka hiyo church juu sasa nimepata ball, sijafanya harusi. Tukaopt kutoka hiyo church tukaenda church ingine.
So bado mnakaa na bwana?
Bado tuko na bwanangu hadi saa hii.
Okay, so life ikoaje ya marriage?
Life ya marriage si rahisi venye watu wanaonanga watu huku nje. Marriage ni sacrifice na ni kitu huwezi fanya bila God.
So ni lazima Mungu akue kwa
Lazima Mungu akuwe hapo, Mungu na wewe, marafiki kando. Na mambo ya kusikiza nje kwa marriage kando, ndivyo marriage yako isonge.
Na sasa wazazi wako ni Wakorino
Wazazi wangu ni Wakorino.
na walichukua aje? Wewe hujafanya wedding, wewe ni Mkorino, wao ni Wakorino, na probably wao walifanya. Reaction yao ilikuwa aje? Reaction ya wazazi ilikuwa aje?
Sasa unajua tu venye kunasemanga kwa Kikuyu mwana mũciare ndateagwo rĩ, hawangenitupa, ni tu kunichukua wakani, yes, nilikosea, lakini saa ilibidi tu wamenichukua, wamenikubali, hawangenikataa juu ati nimepata mtu huyu.
So wao walichukua, walikuaccept kama mtoto.
Walini accept na wadi waka accept bwanangu.
Na relationship yako na ya bwanako na your relatives imekuwaje? Walichukulia aje wazazi wako ama inakuanga aje?
Relationship yangu na bwanangu na relatives wangu, at times ilikuwanga hard juu so unaona sikuwa mi sijaijikalisha, nilikuwa nakaa na relative wangu, so unaona ana kila kitu, lazima uulize kenye utafanya, like lazima uulize kila kitu kenye utafanya, the way forward, lakini at times si lazima uulizange kila kitu juu unaweza uliza kila kitu, unauliza mambo ingine, lakini vitu zingine zinafaa kukuwa decision yako, kitu imetoka kwa roho yako, si ati unamekiwa decisions. Na hapo kumekiwa decisions at times, kuna time ili make marriage yangu ishake sana.
Okay, tusimamie hapo kwa marriage. Marriage yako ilishake. Why? What had happened? Ama nini ilifanyika?
Kuna mambo mob sana ilifanyika.
Gani gani hiyo mambo mob ndio tunataka tujue, ndio viewers wetu wanataka kujua hiyo mambo mingi. Nini ili happen haswa? What happened?
So unaona hatukuanga stable na hubby wangu, so kila time unaomba msaada kwa relatives. So at times hadi wanashindwa, ai, kwani huyu mtu alikuoa, kwani anakaa aje? Yani kwani financial stability yake iko aje? Juu kila time tu una call, sijui nini, sijui nataka. Na hadi kuna time ilifika hadi nikatoka kwangu.
Tusimamie hapo kwa bwana. So wewe ukikosa kitu, umesema bwana yako hakuwa stable and you used to call your relatives. So walikuwa wanaichukuliaje ukiwapigia simu kuambia my husband ama hatuna hii kwa nyumba, hatuna hii, hatuna hii, walikuwa wanaichukuliaje?
Walikuwa wanachukulia ni kama kuna kitu tuna Sunday phrase aje, ni kama kuna kitu tulikuwa tunajengana juu saa kaa kila saa ni kuombana, kuomba msaada na nimeolewa. Ni kama ilikuwa ina make sense kwao. Sasa walikuwa wanaona kama huyo bwanangu ananitake advantage.
So wakakuadvise aje ama
Sasa wakani advise nitoke na nikatoka nikaenda hiyo siku.
Ngoja kidogo, tuende pole pole ndio mtazamaji ashike hii story. Umekuja umeoleka, hujafanya wedding, kidogo kidogo bwanako umepata sio stable, umpigia relatives wako simu now and then kuwaitisha hii hii hii, wamekuadvise utoke. Ulitoka wewe?
Nilichukua miguu nikaenda. Hiyo asubuhi kwanza alitoka vizuri akaenda job. Mi nikabaki kwa nyumba nikapack. Lakini sasa kuna beshte yangu huko kwa kwenye tulikuwa tunaishi akaniuliza ni nini nafanya. Nikamwambia na pack naenda. Kwa nini? Nimepigia so and so, nikamwambia venye napitia, akaniambia jitoe. Na akanisuth sana nisiende. Kwanza nikae chini ni make decisions zangu tu. Alikuwa ananiambia hizo si decisions zangu. Mi nikamwambia mi nisha decide na watu wetu wamejiweza, mi acha nijitoe. Nikaenda hivyo.
So ukaacha bwanako, mliachana for how long?
Nikamuacha.
Around 6 months hivi, 5, 6 months.
So hiyo period sasa umeenda kukaa na nani? Umetoka kwa bwanako na umeenda sasa. Life ilikuwaje sasa after umetoka kwa bwanako?
Life ilikuwa hard juu. So unaona umeenda kwa environment ingine mpya na huku kila kitu unaitisha, na kwenye ulikuwa, yes, hakuna kila kitu, lakini ile mambo iko, yani hakuna kitu kwenye kwa bwanangu hakukuwa na kila kitu, yes, lakini at least nilikuwa najaribu kujihustlia, so nilikuwa napata do yangu. So huku kwenye huko hakuna mahali una hustle, uko na mtoi, uko na mahitaji, so life unaona ikiwa hard sana juu kila saa ni kuitisha saa, hadi unaona saa ni kama au watu wanaona ni kama unawatumia vibaya juu kila kitu ni kuitisha, kila kitu ni kuitisha, na sikuwa nimezoea hivyo. Hata kama nilikuwa naitisha nikiwa kwangu, yes, nilikuwa nawaitisha, lakini ni saa zenye tuko kwa kona sana.
So sasa umetoka kwa bwanako, sasa uko unakaa na your relatives. Na hakutakuwa na commotion ama kila kitu walikuwa na provide.
Yes,
Mtoto walikuwa na provide.
hakuna kitu hawakuwa wanatuprovide, walikuwa wanatupea kila kitu tulikuwa tunahitaji, lakini saa ndani ya roho yangu sijatosheleka, sikuanga satisfied, lakini nje najaribu kuonyesha niko satisfied, lakini saa nikiwa peke yangu roho yangu haikuanga satisfied. Juu hii decision nilikuwa nimemake haikuwa imetoka kwa roho yangu,
Oh, ilikuwa
ni kitu haikuwa kwangu, ni kitu umekuja umeambiwa, hata si lazima,
hata si lazima nini.
hata si lazima ukuwa umeolewa,
So walikuwa na kupressure ukae single life.
nikae maisha yangu single, nikae nikiwa single.
Na hiyo haikuwa inakufurahisha.
Hiyo ilikuwa inanifurahisha juu venye sikufanya wedo, nilikuwa naomba Mungu sana niprovie wale watu waliona kama nimekosea, nimefanya the right thing ya kuoleka sana, lakini sasa naona hapa sasa penye nimekuja nikakaa single, ai, hiyo maisha yetu inanifurahisha.
Na hiyo period yote ulikuwa outside your marriage ama ulikuwa umetoka kwa bwanako, was your husband reaching to you?
Si sana.
Hakuwa ana reach?
Kwanza tuli break, hatukuwa tunaongea sana. Ni tu ile kuuliza, yani tu ile normal salamu tu mtoto hivyo.
Na wewe ulikuwa umeona kama your husband was doing right ama alikuwa amekukosea, ama apart from your pressure ulikuwa na issues zingine na your husband?
Tulikuwanga na issues, yes, cause ni kama sikuanga napenda kuambiwa mambo. Nilikuwa nataka kufanya,
Ulikuwa unataka kuwa independent.
mi sikuanga nataka sijui oh, nimekaa chini niletee. Ai, sio mtu ananibeba vibaya. Sasa tulikuwa tunakosana sana.
So hata yeye amke ende.
Ai, si maisha ni kusaidiana, kwani nikikaa chini alafu unagojea tu venye tu nimepumzika unaniambia niamke?
So ngoja. So ni bwanako ametoka job. Amekuja amekuambia nataka maji ya kuoga. Yes, sasa amke aende ajiwekee.
Ai, kwani kuwakisha gas ni dakika ngapi? Kwa mentality yangu ilikuwanga ai, si ni tu kuwakisha gas, wekelea maji. Maji ikiwa si ni tu kuweka unaenda unashower. Hiyo haikuanga big deal, si ndio?
Na wewe ni funny. Lakini hiyo yote haikuwa inatokana na pressure ya your relatives.
Naweza sema ilikuwa inatokana na pressure plus nini, social media, venye unaonaga tu watu wakifanya fanya mambo, wewe unafikiria venye wanafanya ndivyo wanafanyanga in reality, na si hivyo.
Na tukiongea off camera, nilikuwa nimesikia umesema mambo ya sijui ulikuwa unataka kwenda abroad, sijui nini. So acha tuende break kidogo, we will be right back. Tuambie hiyo mambo venye ilikuwa, kama ulienda abroad ama hukuenda, kama ulirudi kwa bwanako ama hukurudi, and what you are doing now. So we'll be right back after the break. I'm Elijah Njagih, producer wa Tuff Media. In Tuff Media tuna offer the following services. Nafanya videography, nafanya photography, Tunafanya voice overs, commercial advert. Uko na busy yako hapo unataka kuiadvertise, kuja Tuff Media, hiyo namba iko hapo chini, hiyo namba iko hapo chini. Ipige, utanifikia nikutengeneze a very good advert ya biashara yako. Na pia tunafanyanga live streaming Facebook, YouTube, so unaweza ni reach out kwa hiyo namba, WhatsApp me, ndio tukufanyie live streaming or any other event yenye unaweza kuwa nayo, birthday tunachukuanga, udhoni, ukiwa na udhoni, so unaweza nifikia ama ufikie Tuff Media, tukutengenezea kitu safi, kitu hata wewe utaenjoy. Wewe wenyewe ukikaa chini hivi after wedding, hiyo ndio kitu yenye unajua tunakuja tuna invest sana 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 kwa marriages, kwa weddings, na ile kitu utaachwa nayo ni hiyo ring na ile video yenye utachukuliwa, utakuwa unaonyesha watoto wako venye hiyo wedding day yako ilikuwa. Na udhoni pia the same thing, picha inaweka memories for a very long time. So ukitaka kitu smart ni reach out kwa hiyo namba. Nimekwambia tunafanya videography, photography, voice overs, commercial adverts.
Ni ya auntie, ni yangu.
Nifikie, tutengeneze kitu poa, kitu wewe hata wewe utaenjoy, kitu ita push biz yako to the next level. Tumerudi. So we have a very interesting guest today. Yeye ndio anakuanga host, ndio anakuwa amekalia hii kiti nimekalia ya kuinterview watu. Sasa leo ndio tuna interview, tusikie story yake. Na kama huja subscribe, anaitwa Monikah Njagih pale YouTube. Search Monikah Njagih, subscribe to her channel. Ndiye anakuanga host wa Then and Now program. Then and Now. Tunasikiza story ya kitambo na ya saizi venye iko. Then and Now program. I'm the producer of the show. So lakini for today leo nimekalia hii kiti ya kuinterview. Mi ndio the host. So before tuende break, ulikuwa umetuambia you wanted to go abroad. Ulienda ama hukuenda? Ama what happened?
Sikuenda abroad.
Why?
Sikuenda.
Kwa nini? Hukuenda kwa nini?
Juu sikuwahi taka.
So ilikuwanga nini? Ilikuwanga
Ni ile tu kupigwa pressure juu uko na relatives wengi na uko abroad. Sasa na pressure kuja, sijui huku ni kuzuri, sijui achana na huko huku, yani mambo ya huko alikuwa ananiinsist sana mambo ya huko iko sawa. Lakini mimi sijaipenda kuenda.
So hata hii kutoka kwa your marriage ilikuwanga out of pressure ndivyo uende abroad ama? Yes.
Lakini kwenda abroad haijaanza hapo, ilianzia since nilimaliza college. Lakini mimi sikuwahi taka. So hadi hapa penye nilitokea kwangu siku hadi venye walinipressure sikuenda school.
So hata we
Juu hadi venye walikuwa na tulikuwa tunaenda kujaza hizo application forms. Hatuko ile siku tulikuwa tunaenda, hatuko tunaenda kujaza. Tulikuwa tunaenda tunapiga maraundi mtaa, masaa ikisonga tunarudi.
So tunaweza sema, so hata time ulikuja umekuja sasa umemaliza high school, umeenda college, umemaliza, walikuwanga wanataka umalize course yako uende abroad. So lakini wewe, so to them it was like disappointment. Umekuja umemaliza college, umeoleka.
Nimeolewa.
So hii pressure yote na wewe kutoka kwa your marriage ilikuwa inatokana ndivyo wewe utoke uende abroad.
Lakini mi sikuenda na juu sikuwahi taka na si kitu nilikuwa nataka kumekiwa decision.
So your relatives walikuwa wanakumakia decision ya wewe kwenda abroad.
Si kama kumake decision, ni tu kupigwa kuonyesha direction ati uende na hii juu kuna wengine wametoka hii na wamekuwa successful. So wanaona kama hata mimi nikipitia hiyo breakthrough yangu itakuwa hapo, lakini mimi hiyo kitu haijawahi kuwa ndani yangu.
Na ni countries gani ulikuwa unataka kwenda?
Nilikuwa nataka kuapply Afghanistan na Austria, lakini sikuwahi apply.
Huku una apply.
Sikuwa na apply. Ile siku tumepewa fare na nini, endeni muapply kwa cyber, hatukuwa tunafanya kitu. Tulikuwa sisi tunaenda tunapiga raundi tunarudi kwetu.
Na sasa juu mimi najua air ticket sio 2 shillings. Na hiyo mambo yote ya visa kwenda abroad inakuanga somehow expensive. Who was sponsoring that? Juu sasa wewe umetuambia hapo mbeleni kwa bwanako hamkuanga na kakitu.
After
So I don't think ni your hubby mwenye alikuwa anakusponsor.
Huko Afghanistan ama Austria kwenye una apply kazi, wakikukubali wao ndo wataenda cost hizo vitu zote.
So wao ndio watasimamia.
Wao ndo watasimamia kila kitu.
So after sasa ukifika huko wanakata ama?
Hasa hapo sikuwa na, I guess ni kitu kama hiyo.
So ukifika huko wanakata.
Maybe wanakata kwa mshahara, kitu kama hiyo, juu huku wa huku na cater for anything, wewe ni tu kuapply, ikigo through wanashughulikia mambo ingine yote.
So ndio our viewers waelewe vizuri. Umemaliza high school ukaenda Korea. Then after Korea ulikuwa unatakiwa uende abroad. Wewe ukadisappoint wenye walikuwa wanataka uende abroad, you got married. So wewe issues zako za marriage so tunaweza sema zililetwa na your relatives. Ndio toke kwa bwanako ndio uende abroad. Ama tunaweza sema hivyo.
Not really, cause tunaweza ianzia kwa kutofanya harusi na kuoleka haraka immediately after shule. Yani hadi naonanga kama ni niliolewa at a very young age na kutofanya harusi.
So wa relatives wako hawakuwa na any pressure utoke kwa bwanako uende abroad?
Hiyo ilikuwa, hiyo pressure ilikuwa,
So ilikuwa utoke kwa bwanako uende abroad.
lakini sikuwa nataka.
So wewe mwenyewe ndio ulikataa.
Mi nilikataa, lakini sikuwa naonyesha nakataa.
That means kama hungekataa saizi ungekuwa either Afghanistan ama Austria.
Singekuwa mahali juu sikuwa na apply kitu.
Ndio nasema that means if wewe ulikuwa willing.
Sikukuwa willing, ndo nakwambia ile siku nilikuwa naambiwa leo enda uapply mahali fulani, sikuwa na apply, lakini nikirudi home naulizwa umeapply, wamekwambia aje? Kama nime go through watanitumia email. Sasa lakini sasa ni uongo tu. Juu mimi sikuwahi apply juu sikuwahi itaka. Juu ile kitu tu ilikuwa kwa roho yangu ni tu Mungu tu afanye kitu anirudishe tu kwangu.
Na sasa at the end of the day uliendelea kukaa huko, so are you still unakaa peke yako, unakaa bado na relatives wako ama saizi unakaa aje?
Siku moja tu niliamka like a normal day na nikaamka na nikajitayarisha, nikatoka nikarudi kwangu.
Eh? Na sasa bwana wako ataichukulia aje?
Tulikuwa tuna communicate na yeye, so ilikuwa easier. Na juu ni kitu nilikuwa naomba Mungu, ili happen tu pa. Mi niliamka nikajitayarisha na nikatoka.
So wewe mwenyewe ulikuja kurealize hutasikiza your relatives, utaangalia your marriage.
Kuna point inafikanga inabidi ujichagulie wewe kenye kile kitu inakufurahisha, si ile kitu inafurahisha watu. Like, at time inafika unasema saa hii ndio inanifurahisha, ndio nitachukua, si ile yenye inafurahisha wale. Juu hiyo inawafurahisha lakini haikufurahishi.
So saizi uko kwa bwanako,
Sasa hii niko kwa bwanangu, doing very well.
Life inaendelea aje?
Life si mbaya,
Bado mnaendelea vizuri?
bado tunaendelea poa.
Sasa I think we are coming back, we are coming to the end of the show na umesikia our host story yake. Alikuwa na marelatives wake walikuwa wanataka kutoka kwa bwanake aende abroad, but ikafika point yeye hakuwa anataka kuenda, akipewa pesa aende akaapply hizo vitu zote za kwenda abroad, anaenda anachapa maraundi tao, anarudi jioni anasema ameapply, ati atamreach through haime, lakini hakuna. Yeye amepanga amekachora venye atarudi kwa bwanake. So I want us to hear venye wewe anaweza advise wengine wenye wako in such situation na wanashindwa venye watamake their decision. Wanashindwa wafuate wazazi, wafuate their relatives, wafuate mabwana zao ama wafuate kazi. Unajua kuna mtu wako hapo na kuna kazi anaitwa abroad, anashindwa sasa aache kazi ama aache bwana. Haya tusikie advice yake, anaweza advise mtu mwenye ako in a situation like she was, anaweza muadvise aje? Wewe unaweza muadvise aje?
Mi ile kitu naweza ambia mtu, fanya ile kitu iko kwa roho yako, si ile yenye iko kwa mtu mwingine ama ile yenye unaambiwa. Fanya ile kitu iko ndani yako.
Ni venye tu huwezi fosiwa kukula chakula hupendi. Usiwahi kubali kufosiwa kitu hutaki. Wewe fanya ile kitu inakufurahisha, na hiyo kitu yenye unafanya unafeel uko satisfied at the end of the day. Ati nimefanya hivi na unasikia hiyo ndio kitu niko poa nayo. Yaani nikikaa hivyo chini nasikia niko satisfied na kila kitu.
Yeye ndio host wa hii show ya Then and Now, and I think it's better, it will be fair akifanya one or two shout outs to her followers. It's your time. Ufanye shout out mtu mmoja ama wawili, na kama huja subscribe to her channel, anaitwa Monikah Njagih, hit that subscribe button, notification bell, ndio uendelee kureceive more and more videos zake zenye atakuwa nakuletea about marriages. Na juu sometimes ukiwa na marriage poa, ukiwa na marriage safi, life iko sawa. Life hiyo ndio inakuwa beginning ya life smart. Happy family, happy life. So enda pale kwa comment section, tuambie kwenye unataka to improve in our production. Video quality iko aje, audio iko aje, ni topics gani mnataka to discuss. Mwende pale comment section, it's open, it's an open forum. Mtuambie zile topic mnataka to discuss na ni mambo challenges gani wewe kama our follower unapitia, ni challenge gani unapitia, utuambie hapo kwa comment section and we shall appreciate. It's your time.
My last thing ni kwa dem ameolewa, mwanamke ameolewa, be submissive to your husband, ndo hata yeye akupende, ndo mkuwe na maisha poa. Lazima mmoja akuwe kichwa, mwingine akuwe, lazima mmoja akuwe kichwa na mwingine akuwe shingo. Juu shingo haiwezi kuwa juu ya kichwa, lazima mmoja akuwe juu, juu hamwezi toshana nyinyi wote. Leo shout out ya leo nataka ku shout out ni kwa Isaac Karoga, Joel Ng'ang'a, Tabitha Mbuto, Josephine Kangai, Bishop Mehemehe, Maura Gideon na the Akorino family. Asante sana kwa kunishikilia na God our bless.
So we call that the end of the show. Till we meet again, God bless you. Subscribe, comment. Bye bye.